Maji haya ni miongoni mwa rasilimali za umma. Kwa hiyo ikitokea mwananchi anasema maji ni ya kwetu, ni ya kwenu vipi? Hata kama umeweka miundombinu yako, lakini wananchi waelimishwe kwamba wachangie hii huduma ya maji. Isionekane kwamba kuna watu mahali wanasema maji haya ni ya kwetu hatuchangie. Hapana, ni rasilimali kama ambavyo zipo rasilimali nyingine, watu wanatakiwa wachangie. Lakini nyinyi kama bodi sasa mna kazi. Kwa mfano watu wa Milemeleni, kazi ya kufanya pale ni kwenda kuboresha tu ile miundombinu yao wapate maji vizuri. Hata baadaye sasa ukiwafuata kuwaambia kwamba sasa wachangie, itakuwa rahisi kama mmeshaboresha ule mradi unafanya kazi vizuri. Lakini ukiwafuata tu wachangie, lakini mtu amekaa mwezi mzima hajapata maji hivi, kwa hapo naambia achangie, hapo ndio kelele inakuwa kubwa. Lakini wakishaona kuna maboresho yamefanyika, hata ukiwaambia wachangie inakuwa rahisi. Kwa hiyo naamini bodi mtafanya kazi hiyo nzuri ya kuielimisha jamii wafahamu. Lakini ndugu mgeni rasmi, changamoto ya mradi wa Magamba. Kwa kweli ndugu mgeni rasmi, yani sisi hatuna cha kusema tena kwenye ule mradi. Tumeshatoa ahadi nyingi. Mpaka waziri ameshakuja naye ametoa ahadi. Ilikuwa Januari mwaka jana, sasa inakuja Januari nyingine kesho kutwa. Kwa hiyo hata ukisimama kwenye jukwaa hapa Lushoto mjini, mwenyekiti wangu wa kata mjini yuko hapa. Ukisimama sasa ukiulizwa swali, hujui hata useme nini. Kwa hiyo tunaomba, nafikiri injinia wa mkoa kama alivyosema kwenye salamu za mwisho atasema. Lakini mimi sasa ni kama chama ambacho tuna serikali yetu, naomba nitoe agizo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Niombe kwa mradi ule sasa uwe unapokea taarifa nini kinaendelea kwenye mradi kila Ijumaa. Yaani kila Ijumaa upokee taarifa ikiwemo ya leo hii kwamba kumefanyika nini wiki hii na wiki ijayo kunafanyika nini. Ili sasa kwa kazi ya kupokea, nadhani hutakuwa unapokea taarifa inayojirudia kila wiki. Na ukishapokea wiki ya kwanza taarifa, wiki ijayo inafanana na ile, utapata pa kuanzia kwamba tufanye nini. Niombe hili lifanyike ili wananchi hawa wapate maji. Tumeshazungumza kwenye majukwaa, hatuna cha kusema tena. Ukisimama sasa unakaa kimya kwa sababu ahadi zote tumeshasema, tumetembea kule kwenye mradi, tumeona mradi umefanyika kwa kiwango kizuri kwa kweli. Yule mkandarasi amefanya kazi yake vizuri kwenye chanzo, wamejenga kwenye kiwango kikubwa. Kifika ukiangalia unaona thamani ya fedha unaiona. Huwezi kusema pale kwamba kwa kweli kuna ubadhirifu wowote. Lakini sasa ucheleweshwaji wa mradi kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa, na niombe sasa ili itekelezwe. Utakapokuwa unapokea taarifa kila Ijumaa, utaona kwamba bwana, Ijumaa hii umenipa taarifa, Ijumaa ijayo umenipa taarifa inafanana na ile ile. Kwa hiyo ni kwamba hakuna kinachoendelea, itakusaidia kuchukua hatua.